Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Moja kwa moja nataka niwapeleke mpaka St. Stephen's ACK Cathedral Kisumu, ambapo Mheshimiwa Edwin Sifuna pamoja na James Orengo walienda kusali. Sio kama mmeona full video hii, ndo drama ambayo ilitokea goons, na inashangaza kuona viongozi ambao wapo kwenye serikali wanasema kwamba goons hawapo, na kama wapo basi watakuwa wanapangwa na hawa viongozi wa upinzani. It's very sad kwa sababu hata hapo hapo kuna maafisa wa polisi ambao wanaonekana kuprotect wale vijana ambao unaona na wakiwa na silaha. In fact wale ambao wamekamatwa hata sio wale ambao unaona wanakuja wakiwa na silaha wako tayari kupigana. Waliokamatwa ni wale ambao walikuwa upande wa kanisa ambao walikuwa wanajaribu kuprotect akina Edwin Sifuna na James Orengo. Jamani, serikali kama hivi kakitu kadogo tu kwenda kusali kanisani mnaweza mkaipangia vijana kwa design hii hapa, then 2027 sasa mnataka tukae vipi? Yaani ndio kitu ambacho mimi nimejiuliza wakati naona hii video. So hebu muiangalie full clip kabisa, kitu ambacho kimetokea Kisumu, na kama umepata fununu hapa kuna full details, angalia ndo tuendelee.
Either in ACK, Milimani or Catholic, not sure. So he was telling us to be alert. It is not a rumor. When we also applied our security team outside, this is the outcome. They were arrested when they moved closer here with their boda boda. And these are the silaha which were gotten from them. We have come this long as the people of Kisumu. And so even when we are living outside here, maybe the enemy is not yet fully defeated. We must continue being vigilant because they came in boda bodas. Fortunately, one of them has lost the boda boda because it has been parked outside here. And the Kifungu is with us here. But this is evidence of the rogueness in Kisumu. So please, if you are part of the team that was sending messages outside that has resulted into this, woe unto you.
Polise gi to ng'e kaka niga koda.
Kikijali. Jina wenyewe.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. All I want to say is this. It has been a long journey, and I thank the Lord Bishop who has walked this journey with us.
Kijali. Siogope.
Those are the plans of the enemy, but we serve the living God. It has not been easy for us, even as the leadership of CAM, but we walk on our and we continue to see the faithfulness of God.
Kijali.
That is all I can say. May God continue
Kijali. This kind of madness is this? Unajua inafaa uonyeshe.
Ah, polisi obiro gine ka orege na polisi koga tear gas.
Eh? Eh, polisi ndo wako nao. Polisi ndo wako nao. Polisi ndo wako nao. Eh?
Polisi momiyo jogi energy mokwongo.
Oh, polisi ndo wako nao. Eh? Moja tu wewe kuongea. Polisi ndo.
Ah, watu wanatupiga na nyinyi bado mnatupiga kwa nini? Mtu wetu.
Hao ni watu wetu.
Wewe achieni watu wetu bwana. Wewe achilia watu wetu. Wewe. Ah ah. Bwana. Eh.
Ni mnaacha wezi mnaenda na watu wetu bwana.
Wewe simushike wale watu wengine.
Simushike wale.
Simushike wale watu wengine. Wala mshiki wale.
Simushike wale. Bwana. Kwenda tushike basi. Tushike.
Ah. Gibire kanisa. Mnayo kanisa aje? Ndio kanisa.
Kwenda utatoka Kisumu. Kwenda. Malaya wewe. Kwenda.
Hapana. Hapana, pia nyinyi tuko na panga. Tuko na video za na mishale na panga bwana.
Kwenda bwana.
Wewe.
Ndio maana maisha yenu iko dhoofu hivyo, nendrie. Mpaka ngogi.
Bwana, one time.
One time.
One time is real.
Mnaacha wezi mnakuja.
Umeacha wezi unakuja hapa kutisha watu kanisani.
Bwana kiburi.
Kwenda we nani? Kwani ni dakika ngo? Ishi kwa kikombe unaongea hapa.
Anataka kutuma tear gas.
Hii Kenya ni yetu, ushuru yetu inatulipa.
Unapatia tear gas ya kanisa.
Tunakulipa wewe. Wewe. Magita ng'oke adier.
Akawa live. Ngase post video. Wengine hapa na kidogo everywhere.
Tuongee kidogo. Umeona drama yote. Nataka tukubaliane kitu kimoja hapa. Hapa wakulaumiwa wa kwanza ni hawa viongozi ambao wanafanya kazi kwenye idara ya ulinzi. Najua kuna mtu atajiuliza sasa, mbona unawalaumu viongozi? It's very simple. Hawa viongozi ambao wanafanya kazi kwenye idara ya ulinzi, kazi yao ni kutuprotect sisi, na vitu kama hivi wao ndo wanatakiwa kuvisimamisha. Tunaelewana? Na by the way, haijalishi whether wamepangwa na opposition or wamepangwa na watu ambao wako kwenye serikali. Wao si wanatakiwa kuweka usalama? Hawa si ndo wanataka kuvunja usalama hiyo ambayo inatakiwa kuwekwa? Sasa hawa wanatakiwa kuchukuliwa hatua na viongozi ambao wanafanya kwenye hizi ofisi za usalama. It's that simple. Haijalishi anapanga nani. Hizi story ambazo waga wanakuja hapa kutuambia kwamba oh, wamepanga opposition, oh sijui na nini na nini. Sisi hatutaki kuona goons, whether wanapangwa na opposition ama watu ambao wako kwenye serikali. That's it. Mimi kama mwananchi wa kawaida. Sawa. Kwa sababu let's be honest. Nyinyi mnasema goons wanapangwa na viongozi wa upinzani. Hawa goons kwani mnashindwa kabisa kuwakamata?
Swali la kwanza. Swali la pili, kama mko serious, mkishawakamata na nyie, si evidence ndo mnataka kwamba tumemkuta huyu Double J na Double J anatuambia ametumwa na William Samoei Ruto, or huyu Double J ametumwa na Edwin Sifuna. See, it's that simple. Kama mimi nishathibitisha kabisa nimetumwa na Edwin Sifuna, alafu kuna mpaka na messages za M-Pesa, kwa sababu hii ni chain, kwa sababu mimi mpaka natumwa inamaanisha si nimelipwa, na kama nikilipwa nimelipwa na nani? Inawezekana sio direct kutoka kwa Sifuna ama kutoka kwa William Ruto. Si nitatafuta, si tutafuatilia nani katuma huyo ambaye alinitumia, na yeye pia kuna uwezekano ametumiwa. Unaona eh? Kwa hiyo tukifuatilia mwanzo mwisho tutafika kwa mkubwa ambaye ametuma hawa goons. Yaani mkubwa tutampata tu, sio ngumu kumpata. Sawa. Kitu cha tatu, kuamini kwamba hawa watu wanatumwa na opposition ni ngumu sana, kwa sababu polisi kuwakamata hawa goons ni dakika moja tu, kuwafanyia uchunguzi na kujua kilichotokea, waliotumwa na waliowatuma ni very rahisi. Umenipata? So hawawezi wakatudanganya kwamba oh, hawajui. Hawajui vipi? Unaona eh? The reason why kuna hizi delays zote, mtu hakamatwi na hata akikamatwa hatupati clear picture ni kwa sababu wanatumwa na hawa watu ambao wako kwenye serikali. Ndio kitu ambacho sisi tunaamini. So mnataka tuamini kitu gani kingine? Let's be honest, mnataka tuamini nini tena? Tunataka kuamini nini tena? Ndugu zangu, tuwe serious. Tuwe serious. Maafisa wa polisi sasa hivi wanaonekana hata watu hawawezi kufanya kitu. Kwa sababu gani? Wanakuwa control. They are not that independent namna ambavyo waga tunasema kwamba oh, polisi sijui upande wao wanatakiwa kuwa wanajisimamia, hawafai hawa watu wanaendeshwa. Kuna remotes. Hawa ni kama remote siku hizi, wakifinywa nendeni wanaenda, msiende kaeni na goons wanakaa, msikae hawakai. That's what's happening. Na tuongee ukweli, it's that time inabidi tuongee ukweli, kwa sababu there is no way Raymond Omolo anasema hakuna goons, hakuna nini, hakuna, alafu vitu kama hivyo vinaonekana huko huko Nyanza ambako yeye anatokea. Jamani, so mnataka tuamini nini? Ndio kitu ambacho najiuliza. So mnataka tuamini nini hapo? Na si kwamba kuna kitu alizungumza vibaya Edwin Sifuna mpaka ikafanya vitu hivi vyote vifanyike. Hivi ni vitu ambavyo vinapangwa bila hata kitu chochote, na I'm not saying that inatakiwa kupangwa kwa sababu kitu kimetokea. Vitu kama hivi hatufai kabisa kuviona. Unaona, hakuna reason ya kupanga vitu kama if kama mtu amefanya makosa, huyo huyo Sifuna tuseme amefanya makosa, then tuna sheria zetu hizi ambazo zinatakiwa kutusaidia, ambazo zinatakiwa kutuongoza ili tufanye kitu ambacho kinatakikana. See, it's that simple. Ama tena na nyie bwana, kuna shida nyingine ambayo mnaona. Huh? It's very sad. It's very sad that we are dealing with watu ambao hawataki kukubali reality. Ile confidence ya vijana kuwa wanabeba masilaha na hiyo confidence wanatoa wapi? Yani that's what I'm asking myself, kwa sababu those guys knows very well that they are being protected at the end of the day. That's what's happening right now. Wanajua vizuri, sisi hata tunatembea hivi hata hakuna kitu ambacho kitatokea. Na haki ya Mungu, si umeona kabisa wametembea hivyo na masilaha. Niamini mimi ninapokuambia hakuna kitu ambacho watafanyiwa. Ngojeni. Sababu kweli kama wangekuwa serious, watu wangekuwa wanakamatwa, sema nani kakutuma, na wangekuwa wanasema na watu wangekuwa wanachukuliwa hatua. But kama watu hawakamatwi, tunaambiwa watu wamekamatwa. Wewe ushii kupata taarifa kwamba oh, waliokamatwa walioleta vurugu sehemu fulani fulani wamechukuliwa hatua fulani fulani, au wamefungwa kifungo fulani, au wamepewa adhabu fulani fulani? Ushii kusikia? Haujawahi kusikia? Kwa sababu nani anatakiwa kukamata? Si hawa watu wa serikali. Nimemsikiliza mpaka Sifuna nisikie kama yeye mwenyewe ndo alileta vurugu au ni Orengo alileta vurugu or what really happened. Yaani mimi sipati picha yoyote.
Thank you very much, Governor, for your very, very many kind words. Praise God, Church. Praise God. To Bishop Emeritus Wasonga and Bishop Onginjo, the leadership of this church here, na wote ambao mmefika hapa kwa ajili ya ibada ya leo, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Bishop, the last time we were here, I think was 2024, when we were commemorating the 30 years after the death of Jaramogi Oginga Odinga.
And I am very happy to be back here today and to see that some of the promises that were made here by Baba and by the team from ODM, especially with the tiling project, ilikamilika. Nasema asante sana kwa hiyo kazi mzuri ambaye kinara wetu alifanya. Yule MC ambaye alikuwa anatambua watu alisahau kijana mmoja hapa anaitwa Alex Matere. Alex, you can stand and wave, is also part of our team. Now, unajua sisi wanaume tunapitia mambo mingi vile Bishop alisema, na ndio utake kujua tunaoneanga kina mama wetu wivu. I don't know how many International Day of the Woman there are. Tunasikianga tu leo ni Women's Day, kesho ni Mother's Day, siku ingine sijui ni gani. La, eh? Gani? Girls Day. Lakini sisi wanaume tunakuanga tu na moja. Na Bishop, ndio utake kujua hiyo Father's Day ilikuwa juzi. Nilikuwa naangalia wanaume wote hapa, kila mtu ako na socks mpya kwa sababu Father's Day ilikuwa I think 2 or 3 weeks ago, si ndio? Na kawaida siku ya Father's Day tunapewanga tu socks na tumeshazoea, lakini kina mama unaona wamepewa chocolate, maua, sijui nini, eh? Kweli kina mama wenu mnapendwa, si ndio? So vile Mheshimiwa Orengo aliniambia nije hapa for the first time, hata sisi tusimame na hawa kina kama, nikasema lazima nikuje na mimi nisimame na nyinyi. Bishop has told us that he's been a man for 73 years and is not about to change. I also want to confirm, Bishop, I've been a man for 43 years, 44 years now, and I am not interested in changing. Nitasimama hapo hapo. Umetupea mwongozo ya kujua kama wewe you are a wholesome man. You need compassion, you need confidence, you need conviction and purpose and courage. And I suspect, Bishop, there is a reason why you started with compassion. Because without compassion as a human being, you are nobody. It is the lack of compassion that drives men to do evil to other men, the way we see it in our country. Kwa hivyo mimi nataka nikushukuru sana kwa maombezi yako. Umetuambia ya kwamba tuabudu Mungu mmoja peke yake, si ndio? Bishop amesema ama hajasema? Kwa sababu kuna wengine wameweka miungu mingine juu, haswa wale ambao wanapenda pesa. And he has told us that the love of money is the root of all evil. Bishop, our country is going through all these challenges because of the love of money. And we hope that in the future we can have conversations about the quality of leadership that starts with compassion, confidence, conviction, and courage to be able to tackle some of the problems that are in our country. I want to take this opportunity to thank the people of Kisumu, because the last time we were here in Kisumu as a Linda Mwananchi team, we were received very well. And I want to thank you for showing up. I want to thank you for your support. I want to also thank you for standing by me all this time when I've been the SG of ODM. Unajua Bishop aliuliza, "What do you do when termites zinakula ile pillar?" Eh? Lakini akasema Mungu mwenyewe atafanya nini? Atarejesha, si ndio? Bishop, hata mimi kuna vitu nilikuwa nimepewa na baba yangu Raila Amolo Odinga, lakini kwa kawaida mnajua baba akikufa kwa boma, watu wanaanza kuingia wananyang'anya watoto yake vitu, si ndio? Kuna vitu baba alinipatia yeye mwenyewe in his wisdom, but people have decided ya kwamba watazichukua zote, na mimi niko tayari kwa sababu Bishop amesema Mungu atafanya nini? Atarejesha kila kitu ambaye itachukuliwa, ambaye nilipewa na baba na nilipewa na wananchi, wananchi wataturudishia, si ndio? Na mimi naamini kwamba huo ndio ukweli ambao upo. Mheshimiwa Governor Orengo, thank you very much for inviting me. We have said that we must remain united. If you ever believed in the things that Baba used to believe in, we must all remain united. Na hatuachani, hatuachani. Nyinyi watu wa Nyanza, nyinyi watu wa Western, wale wa Pwani, hata wakijaribu kuleta fitina gani, mimi naomba tubaki pamoja na tutembee safari hiyo, si ndio? Tutabaki pamoja. Mtu asiwadanganye ati kwa sababu ya ile vitu imefanyika ati watu wa Western wanachukia watu wa Nyanza. Haiwezekani. Sisi ile shida tuko nayo ndani ya chama, it is just individuals who are bringing problems to the party. But as a community, we know that you have always stood for justice, you have always stood for what is right, and we believe that we can continue to work together.
I want to stop there because we are in church. Governor, thank you very much for your kind words, and we'll be more than happy to support the cause of Kama. Asanteni sana. Kama oye! Thank you very much.
Sasa kwa mfano hapo kuna shida gani hapo? Eh? Alichoongea hapo Sifuna alichoongea kuna shida gani? Nini vurugu imepangwa vipi hapo sasa? Hawa viongozi ambao walikuwa Kisumu ni nini wamefanya kibaya ambacho kimekasirisha na watu mpaka wakajipanga? Na hivi vitu sio vitu ambavyo vimepangwa wakati huu, muda huu. Kupata ile group lazima upige simu, coordinate kila kitu. Na wakati tu alijua kesho Edwin Sifuna anaenda sehemu fulani, Orengo anaenda sehemu fulani, na mmeona yule mtumishi wa Mungu huyo waga anakazia sana William Ruto na huwa anamwambia ukweli tena mbele yake, sio mambo ya kuficha ficha yule. So nilijua hii team lazima ipangiwe na kweli wamewapangia. Sasa shida ni tutaendelea hivi mpaka lini? Kwa sababu not that hawa kina Sifuna hawawezi kupata vijana ambao wanaweza kufanya the same thing. Sema tu ni watu machua, hawataki hivi vitu vya drama drama, vitu vya kudungana visu. Hasa kama ikitokea timu hii imejipanga, timu hii imejipanga, si ndio hiyo hiyo kazi imeisha hivyo na inakuwa ni hasara tupu, sio kitu tena cha kujivunia. Unajua kuna watu wanafikiriaga wao ndo wabingwa, mabingwa kwenye kupanga goons. Sio hivyo, hakuna bingwa kwenye kupanga goons. Mimi sijai kuona. Sema tu wewe ndo una upumbavu wa kwenda kupanga watu waje wakashambulia kina Edwin Sifuna na Orengo. Hata wao wanaweza wakapanga, lakini sio vitu ambavyo tunataka, sio nchi ambayo tunataka. Unawasikia kabisa wana complain wale watu ambao wamekuja kuprotect akina Sifuna kwamba what's happening here ni hawa maafisa wa polisi, mbona mnatukamata sisi wakati sisi ndo tunashambuliwa? Hapo hapo ndo unabaki ukiwa na maswali mengi sana kwamba oh, sasa tunaelekea wapi? Ni sehemu gani sasa hivi tunaelekea jamani? It's very sad. I'm telling you, it's very sad. Na hatutakiwi kuishi hiyo maisha ambayo unaona hawa watu wanatupeleka sasa. Alafu kesho mtu akitoa bunduki, mtu apigwe pale, itakuwa ni oh, ameua mtu Kisumu. Oh, anaua wao wenyewe, anaua Wajaluo. Na wale ni Wajaluo kabisa ndo wanakuja kupiga tena, wanakuja kupiga Mjaluo mwenzao. Yaani watu wa Kisumu, lakini yeye si mlisema hamtaki vurugu. Vurugu ni ya nini sasa? Uadui ambao mnataka kutengeneza ni wa nini? Viongozi wenu itafika point hawataenda sehemu zingine kwa sababu na wao watapigwa tu. The same thing mnafanya hapa kwa viongozi wengine ambao wamekuja kuwatembelea, ndio the same thing mtafanyiwa na nyie viongozi wenu wakienda sehemu nyingine. Na ndio nchi ambayo hatutaki hiyo nchi ya kugombana, si malumbano kila siku kila mara, haiwezekani. Sio maisha ambayo tunataka kuishi, na ndio maana sisi hapa tuna maintain Ruto one term, kwa sababu yeye ndo president, hawa watu wote wako chini yake. Mbona nakubali vitu kama hivi hapa viendelee? Mbona tuzungumzie goons 5 months goons, kwani surely kuzuia tu goons, kumaliza tu story hii hapa ya goons, kwani inaweza hey, surely kama tunaweza tukaenda Haiti na tukaweka amani, Kenya tu goons tunashindwa. It's very sad man. Yaani kuna vitu vingine vinashangaza sana. Kuna mambo mengine ambayo yanashtua na yanashangaza sana. Na tunaposema one term, huwa tunasema na reason, kwa sababu huyu ni rais, huyu ndo mzee mwenye taifa lake. Huyu ndo kama baba, huyu ndo, but amefail big time hapa when it comes to swala la nani, la goons. Yeye ndo anatakiwa kuwa amekasirika hata zaidi ya sisi hapo. Mbona mnafanya nchi ionekane hivyo? Hizi ni pictures ambazo zinaenda kwenye mitandao. Hizi ni pictures ambazo wanaona hata wageni ambao wameenda kutembelea huko Lake Victoria kukula mafish nini, wanaogopa hata kutoka nje. Wanaogopa kutembea kwa sababu wanajua sasa hii ni nchi gani hii. Vijana wanatembea hivi na masilaha hivi live live mchana. He? Alafu bado mnasema eti tutembee huku. Sasa tutembea vipi hapa? Ujue ukitoka hapo ni kutembea kwa pikipiki wakinyang'anya vitu njiani. Hapo ndo vitu vinaharibika zaidi. Nimesikia wengine hapo wakisema Ruto hajawahi kushindwa. It's not all about mtu hajawahi kushindwa. It's all about huyo mtu amefanya nini. Kama hakuna kitu ambacho amefanya, mbona asishindwe? Mbona asishindwe? Kuna tactic nyingine ambayo mnataka tuzoee kama sio watu kumpigia mtu kura? Na unapigiwa kura kwa kazi yako. Second term haiombwi. First term ndo inaombwa, second term kazi yako inatakiwa kukupea nafasi watu wakupigie kura kulingana na ulichokifanya. It's that simple. But kwa design hiyo niambie kama hiyo second term inakuja rahisi. Kwa design hiyo ambao watu wanagombana, watu wanapanga.
Goons kwenda kushambulia viongozi wengine. Niambie kwa kazi hiyo kama inaweza ikakupa tiketi ya tamu ya pili. Niambieni watazamaji wangu hapa chini kwenye sehemu ya comments. Nimeona wengine wakisema oh, hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. Na ambaye nimeona anasema hajawahi kushindwa ndo mtu ambaye pia alikuwa anazungumza 2022 akisema hajawahi shindwa na alipigwa. Tena alishindwa vibaya sana, hakuwa namba 2, alikuwa namba 3, tena gap ilikuwa kubwa sana. Sio anaitwa Kiraitu Murungi. Nimemuona akizungumza kama Ruto mimi namjua, hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa, si ndio? Okay.
I don't think there's another person in Meru who knows William Ruto more than myself. Tuliingia mbunge, tulikuwa mbunge na yeye 1997. Ndio tulikuwa mbunge. Maore alitoka akatuacha. Tuliendelea na Ruto. There is no election which Ruto has ever lost. Hiyo miaka yote tangu aingie mpaka sasa, he has never lost an election. Hii ingine mnasema Jomo Kenyatta alikuwa hapo three terms. Moi akaingia four terms. Karibu tano. Kibaki akaingia two term. Uhuru two terms. Do you think Ruto is so foolish that at the end atakuwa one time aende nyumbani? Watu hawajui mtu. You don't know who you are dealing with. Kama alitushinda tukiwa kwa serikali, my friend, pangeni maendeleo kutoka 2028 mpaka 2032 mkiwa na yeye, because hiyo ingine ni kelele tunapiga a few months, na hakuna president hajapigiwa kelele. I was there, I was a student, university student wakati wa Jomo, tulimpigia kelele sana. Then Moi akaja, Simiyu nilikuwa hapo, tukapiga kelele na akaendelea, si ndio? Kibaki akapigiwa yake, Uhuru. Hata hii ingine ya Ruto hii ni kawaida. There is no president who we don't make noise at.
I have come to realize that people don't learn from their own experience. Jana niliona former Meru governor Kiraitu Murungi aka Crocodile akiambia watu that Ruto has never lost an election since 1997 and they should not expect him to lose 2027 election. Nikamwangalia nikashindwa, is this the same Kiraitu 2021 tukifanya mikutano ya Azimio huko Meru alikuwa anaambia watu that Kiraitu Murungi aka Crocodile has never lost an election since 1990? In fact, alikuwa anacheka sana akisikia kuna kamama sijui na bwanake na gitaa wanapita huko Meru wakisemaga Kiraitu must go. Anauliza since aanze siasa hata hajawahi kuwa na formidable opponent, huo mama ndio atampeleka nyumbani. Wahenga walisema mambo ni kangaja na huenda yakaja. Around mid 2022 mambo ilibadilika. Kiraitu alionekana kwa kanisa, machozi kimlengalenga, akitaka kulia, akiambia watu tafadhalini, tafadhalini, if not that I'm an elder of this community, then respect me because my wife is here. Wacheni kuniambia Kiraitu must go when my wife is here, my friend. Watu walikuwa wameshachoka na Kiraitu Murungi kweli kweli. Election ilifanyika. Kiraitu was not even number 2. Kiraitu alikuwa distant third. Mtu alikuwa anasema hajawahi lose an election since 1990, alikuwa distant third. Alishindwa mpaka kwao nyumbani, kwao nyumbani. Kiraitu Murungi alishindwa. Kiraitu was the first person to concede defeat kama kura hata hazijahesabiwa nusu ya uko Meru. Kiraitu was the first person to pen a letter in one of the dailies akisema ile humiliation yenye amefanywa huko Meru, ameachana na siasa kabisa. You can all remember that letter he did. I'm telling you, Ruto will go home. Acheni kushinda mkiambia watu ati Ruto has never lost an election. Kiraitu, you should have learned from your experience before you opened your mouth kwenda kuambia Ruto that because he has never lost an election, he will not lose 2027. Ruto will go home. Ruto will not be taken because of this and that tribe. I want you to tell me among your friends wenye ni contractor, 10 of them, I want you to count for me 10 of them marafiki wako ni contractor. Uniambie kama out of 10, 8 hawako nyumbani.
Hakuna kazi watu wanafanya. There is no money in circulation. Among your friends, tell me watu ulikuwa unafikiri wanafanya vizuri. Niambie ni wangapi wanakutumia message wanakuambia, "Mazee, si unitumie thao, nitumie rent, nitumie." Hata watu wako US waongee ukweli tu, wakwambie there was hawafunguagi siku hizi ya WhatsApp messages kwa sababu ya nitumie, nitumie, nitumie. Watu ambao walikuwa wanafanya vizuri. Economy of this country is going down. Wacha vile mnasema ati mnashangaa ati kai ati goons wanafunga Thika Road, wanaanza kuitisha watu pesa hapa Pangani. My friend, una imagine a goon anachapwa risasi in the government vehicle GK, ati ndani ya GK mtu anapigwa risasi kama wanaenda kuambia PS, "Leta pesa ama tukumalize." My friend, let me tell you Kenyans, the fate of this country is in your hands. Mkatae kutoa Ruto 2027, 2027, one day mtakuwa mnasema you had a good country. Ruto has mismanaged this country kabisa. It has gone to the dogs. Look what is happening in Ol Kalou. I'm telling you, Ol Kalou, kama mtu amejipanga vizuri, kuna mtu anatoka na capital ya kulima huko. Zile pesa zinamwagwa huko na government, billions of money. Na mahospitali watu wanakufa na kansa, wanakufia chini hospitali, hakuna vitanda, hakuna anything, and you people are still joking. Ruto must go home 2027 for this country to stand. Na hatutoi Ruto tuweke just anybody. I have been consistent in this page that if you are removing Ruto, we are looking at people's CV. What have you done before? This company called Kenya is going down. Na lazima tupate a very competent manager for this country to stand, not just to remove Ruto, no. For a competent manager for this country to stand, and no nonsense guy. Na nikukumbushe Kiraitu, ukiambia Ruto has never lost an election, enda umwambie of your own experience, akuage akijua mambo ni kangaja na huenda yakaja.
Ni muda sasa wa kuwa serious, na wanaofikiria hawawezi kutolewa, mimi nashangaa, kwani ni tactic gani nyinyi mnataka kutumia? Na kama inaruhusiwa pia mtatuambia hiyo tactic yenu hiyo ambayo mnasema jamani, sisi hatujai kushindwa. Mtakuja kutuambia. Nimemwona kuna video nimeona, lakini jamaa anaongea kwa Kikuyu. So ikabidi niulizie sasa huyu atakuwa anasema nini? So kumbe hivyo ndo uwaga wanapanga goons. Kwenye statement ya jamaa namsikia mwenyewe akisema hivyo wanapanga goons kabisa. But akina Sifuna wasiogope. Nimeona walituma team fulani huko Keumbu. Na hiyo team imeenda Keumbu na wakazungumza tena vizuri sana. Hakuna cha kulipiza sijui kisasi, hakuna mambo ya ku revenge. Yaani peace kabisa, watu wanatakiwa kuishi kwa amani, watu hawafai kugombana, na nimependa kabisa walichokifanya. Ile video wale ambao ni Wakikuyu watanisaidia kuelewa anasemaje yule mzee. Kuna mzee anaongea hapo kuhusu goons. So I don't know kama ndo anapanga au anafanya nini. Maybe mtu ambaye nimemuuliza amenidanganya. Nataka mniambie hapa kwenye sehemu ya comments. Hii video nataka muiangalie na nataka tuanze na hiyo ya Linda Mwananchi walichokisema kuhusu mashambulizi mengine yale ambayo yalikuwa yanafanyika Keumbu, alafu msikilize jamaa huo Mkikuyu, kuna kitu hapo anaongea. And nashangaa jamaa atakuwa anapanga goons au ndo atakuwa anafanya nini hapa.
Ndĩna wĩra wa mĩcũgi ĩna kuma Mũkuru kwa Njenga gũthiĩ narĩa Embakasi harĩa Transami 6,000 na mũhang'ĩre nĩ wĩra wa ũtukũ wa thaa 7. Ĩĩ nĩ ũthiĩ woe mũcũgi, ũthiĩ ũtware andũ, ũthiĩ ũtware andũ, ũthiĩ woe andũ Mũkuru kwa Njenga, ũmatware na hau Transami, ũmatige hau, we ũcokie ngari parking. Ĩĩ kũmatwara tu peke yake. Ĩĩ kũmatwara tu peke yake. Aca ndũkũmagĩra. Ĩĩ niĩ ndĩrarĩha. Ĩĩ 6,000 na ũhang'ĩre. Ĩĩ. Nĩngũkorwo ndĩho. Ngũkorwo ndĩho niĩ ona niĩ. Ona tarĩ kĩnina 2,000 nĩkĩ? Kuma Kayole na AMT ĩthiĩ Mũkuru kwa Njenga, ĩmoe hau barabara-inĩ, ĩmatware hau kĩrĩa Transami. Rĩni ĩthiĩ magũithie, we ũmĩcokie ngari Kayole. Ĩĩ. No mwĩri no nginya ngĩrwo mũngĩra mwene. Ĩĩ no nginya ũngĩmwĩra. No mũthiĩ ũkĩmwĩra nĩ 5,000.
Mwamana nĩ ithano rĩ, ngari ĩnyue 2,000, 2,000 mũtware ũkorwo ndũkorwo na ikanga. Ũgũthiĩ wĩ wiki nĩguo. Aya, ũthiĩ na ikanga, ũthiĩ na ikanga, we woe ngiri ngari ũmaigĩre 2,000. Ĩĩ. Na ndani yake nĩ ũkũnjĩra. Tondũ ndĩrenda ĩyo yaku na mũkacio na ingĩ nĩ nyonete. Mũkacio auga nĩ egũthiĩ tondũ no yake no mbamba ĩrahũrwo atĩ rangi. Na nĩguo ndĩrarigwo atĩ nĩ kũhũrwo rangi na mbura ĩno. Tiga tamũrie. Ĩĩ, tamũrie. Ĩĩ. Tigarakĩra mũndũ kuma arĩ erĩ atĩrĩrĩ, o mathiĩte matarĩ na thigari, ningĩ inyuĩ mũtirathiĩ gweterera andũ, nĩo mathire gweterera andũ aya, tũtirameterera, nĩ kũmaita ngari icokete. Isitoshe rĩ, ndakwa nĩ ta wĩra ũrĩa ũtonya mabira kana ũcio Ruka mathiĩte ndekwenda yaku na Joramu, ĩ nicio ya Joramu kĩrĩ sawa bado na nĩ kũmaita mũthiĩ no rĩu kũrĩa tũramatwara rĩ, thirikari ihũrĩte kũ na mabulldozer na andũ, ĩĩ nĩguo ndĩrerwo no anyamabiro aya makometeirwo nĩ thirikari, thirikari ihũrĩte kũ. Aya nĩ andũ hena thirikari, ti ta Ruka, ti ta Ruka mathiĩte matarĩ thirikari. Ĩĩ nĩ Ruka mathiĩte na ũrimũ magathiĩ matarĩ na thirikari. Kĩndũ sawa. Aya. Alo. Hey.
Okay, sawa sawa, mambo ni kama hayo. Wacha tusubiri, maybe watatupa statement nzima kina James Orengo, but in the meantime kindly like the video, subscribe kama bado, ili wewe uendelee kupokea taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.